Hamuoni kama kuna watu mbele yenu?
Tumewapigia honi alafu
Shuka, shukeni humo, shuka.
Mnatupigia honi kwa issue gani? Hebu shuka, chafu bwana wewe.
Shuka, shuka.
Tulia.
Hivi vijana wa siku hizi shida nini? Hamuoni kama hapa mmekaa barabarani, halafu tunawapigia honi hamsikii?
Hapana, sisi tunaenda namna hii.
Ehe.
Mnataka mtugonge kwa issue gani?
Kwa issue gani? Ina maana nyinyi hamuoni. Vijana wa siku hizi mbona kama mmebadilika sana humu njiani?
Tusiwe na maelezo mengi, tunaomba hiyo simu,
Lete simu.
Tatizo nini?
tunaomba hiyo simu.
Lete simu, lete simu hiyo.
Shida nini?
Mzee, usiingilie, tutakutwangiza kiasi cha kwamba ukituona kitaa utuone wabaya kabisa.
Acha simu.
Eh,
Ni vijana wa siku hizi.
Achia simu bwana wewe.
Kwa nini? Subiri kwanza, subiri kwanza.
Hapana mzee wangu, hii simu tumechukua kwa sababu mmefanya utaratibu ambao sio kabisa.
Gari si unaijua, chukua plate number ili uipeleke nani, ndio utaratibu wa saizi.
Hapana mzee wangu, hapo sisi hatunaga mambo mengi, tutawatwangiza kiasi cha kwamba mtuone wabaya kitaa.
mzee mwenzangu, hapa hamna tatizo. Tuzame kwenye gari tuondoke. Eh, waache.
Acheni mambo yenu bwana wewe.
Wewe waache.
Somi, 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 Somi. Nataka nikuagize, kuna vijana wawili wamenichukulia simu yao, nataka uwasumbue kiasi kwamba mpaka wajute. Sawa?
Sawa mkuu.
Alo, huu si uchawi huu. Alo, hapa tumeakanyaga kwa huyu mzee. Hii simu hii atamkamata beberu.
Mimi nililala ndani kabisa, najikuta nipo nje kwa issue gani?
Luti, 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 Luti.
Eh? Jamani, mume wangu umenishtua. Mume wangu umekuja hapo kuniita?
Hamna, mimi ndo nafika saizi hapa sasa.
Mbona kuniita mpaka nimeitika?
Ah, labda ni mawenge yako tu yamekuanza saizi.
Hapana, umekuja kuniita kweli.
Jiangalie vizuri, unaweza ukawa bado na akili za kitoto. Mimi sijawahi kukuita hapa.
Hamna, ni kweli umekuja kuniita.
Sasa tunabishana na mimi au?
Hapana.
Sasa mimi ndo natoka saa hizi chumbani na kukuta hapa huko na wasiwasi.
Hamna, ni kweli moja umeniita hapa mpaka nimeshtuka, nimeitika. Nakuta sioni mtu.
Sasa unafikiria nini?
Sijajua.
Hujajua mimi sijaja kukuita.
Ah, sawa.
Muda mwingine wewe unatuliza akili yako. Sawa? Sio kukaa na mawenge sana humu. Au nyumba inataka kukushinda.
Hapana.
Sasa
Tulilala ndani, nimejikuta nipo kijiweni ndugu yangu, wanafunzi wananipita. Kwa staili hii mzee yule anaweza akatupeleka gorofani, atupe Lamborghini ya mwaka wa mbele kabisa.
Mimi nimelala ndani najikuta nipo kwenye maji. Unaona nilivyoona? Mzee. Alo.
Leo tufanye mpango, tumpe mkebe wake bwana. Gaika mkewe bundi, nimechoka maisha haya bwana. Hii simu bwana mdogo inabidi tuirudishe leo leo. Tena chafu bwana wewe. MAUZAUZA namna hii ya kibwambwalu hatuwezi kushindana nayo bwana mdogo Nyundo.
Tuchekeche basi. Tuchekeche ndani.
Alafu bwana mdogo unachukulia baridi.
Mzee.
Hivi sasa hivi sijui imekuwaje kama simuelewi. Amekuja hapa ameniita, nashtuka amepotea ghafla ametokea chumbani.
Mimi natoka. Sihitaji mtu yeyote aingie humu ndani kama mimi sipo. Pia na wewe sihitaji utoke.
Jamani, mimi nisitoke. Marafiki zangu wasiingie humu ndani. Sasa inawezekanaje?
Itawezekana tu, mimi ndo nimeshasema hivyo.
Sasa kwa ajili gani mimi nisitoke na marafiki zangu wasiingie humu ndani?
Mimi ndo nimeshakwambia hivyo, usitoke na sihitaji mtu yeyote aingie humu ndani. Sawa?
Karibu.
Asante.
Ndio.
Habari?
Nzuri za mtokako?
Salama.
Ndio.
Samahani dokta, nimemleta huyu ndugu yangu ana matatizo.
Ndio. Ndio. Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa
Ruti. Unatoka wapi?
Majengo.
Majengo. Ulikuwa na tatizo gani?
Nikalala usiku na naona niko na mauzauza.
Ya, naona. Kwa hiyo unataka nikusaidieje yani? Naomba mkono wako. Nayaona matatizo nyumbani kwako. Na matatizo hayo, tatizo yanasababishwa na
Umekuja. Shoga yangu, tatizo lako ni la kwetu. Wewe tulia hapo hapo.